Sharifu wa Simba. Sawa. Siku zote nikisema tunashinda tunashinda, sasa tunakosa tunakosa. Sisi tumejua kwamba tunashinda. Wachezaji wameonyesha kipaji kikubwa sana, wamefanya performance kubwa sana. Sio kitu ambacho tulikuwa tunategemea leo ni ushindi than anything. Kwa hiyo kama kupoteza ilikuwa ni matumaini ya watu wengine ni wao, lakini kwangu mimi kushinda ilikuwa ndio priority ya kwanza mimi.
Baada ya ushindi wa leo unaona klabu ya Simba ina nafasi gani katika michuano hii?
Naam?
Baada ya ushindi wa leo unaona klabu ya Simba katika group lao wana nafasi gani katika michuano hii?
Tuna opportunity kubwa sana, tuna uwezo kukaa katika group yetu, tunaweza kuongoza kwa sababu hakuna timu ambayo tunaweza kusema kwamba inatusumbua. Zote tuna uwezo wa kuzimiliki na tukazipiga kwao na tukafanya vizuri pia nyumbani.
Che Malone Fondoh mara ya kwanza alifanya kosa ambalo kapelekea mkaadhibiwa kwa goli moja, na siku ya leo pia kalirudia lile. Unahisi shida ni kitu gani?
I mean, mistake huwaga zinatokea kwenye football. Kitu ambacho Che Malone Fondoh amefanya sio kitu kibaya, lakini pia naweza nikasema ni mistake kwenye football. Amefanya mistake na mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo kama alikosea basi wametuadhibu na goli moja ambalo umeona wao wamepata ushindi nalo, na sisi tunaweza tukascore tukapata kitu kikubwa zaidi.
Waimbie kidogo wana Simba baada ya ushindi wa leo.
Asiwezi kuimbia kwa kweli.
Imba kidogo jamani Vanilla.
Ndasema tu wana Simba. Sisi Simba, I mean Simba wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi kama kwenye michuano ya kimataifa. Sisi sio wageni, ni walimu. Tunaweza kusema watani wetu wa jadi wajifunze mambo mengi sana kupitia sisi. Wamesema kwamba mama nini baba kisuluhu, mama naye atakuja atasuluhu. Hii imekuwa tofauti kabisa. Simba ni chama kubwa na Simba ni walimu wa football Tanzania. Kwa timu yoyote ambayo inakuja kimataifa waje kujifundisha mpira kupitia Simba Sports Club. Yeah.
Kitu gani sasa wajifunze watani? Kitu gani wajifunze?
Wajifunze namna pasi zinavyotolewa, wajifunze pasi zinavyotolewa, wajifunze utulivu, wawe na akili ya football, wawe pia wanacheza kulingana na mazingira. Yes.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Naam.
Neno moja kwa mashabiki baada ya leo.
Nawapenda na mimi ndo sharifu wao. Sharifu wa Simba.
Na neno moja kwa semaji la Simba.
Nampenda sana semaji letu. Semaji la kafu. Salute to him.
Shukrani sana.